Ruhusiwa kujenga hoteli ya kifahari.
Ai.
Unajua Mobutu Sese Seko kweli wewe? Kukuzemba. Alikuwa anaitwa Mobutu Sese Seko Kukuzemba wa Waru.
Mobutu Seseko.
Ni Mobutu Sese Seko Kukuzemba wa Zimbabwe.
Ni Seseko.
Sikatai ni Seseko, Mobutu Sese Seko Kukuzemba.
Mobutu Sese. Oi, ni Mobutu Sese Seko.
Mimi nasema jina zake zote nne, unaweza sema zote nne.
Lakini hiyo Seseko unasema aje?
Ni Mobutu Sese Seko Kukuzemba.
But then ni hivyo ni Sese Seko.
Watajua wewe ni Comrade Melusi.
Ni Mobutu Sese, si venye nyinyi
Mobutu Sese Seko.
Na
mnasema ni Mobutu Sese Seko. I read history, bro.
huyu kijana mwenye alijaribu kuchukua serikali na babake Malenga.
Yeah.
Benson Malenga.
Ah, Malenga chana eh. Hakuuliwa. Si unajua yeye ni mjanja, ako na citizenship ya majuu.
Oh. Oh, so majuu ilimsaidia.
Imezima, acha niweke.
US ilisema huwezi uwa citizenship wetu. Huwezi. Hata huyo president alijua hawezi. So the Kuluna gang ndo walishikwa wakauliwa. Few of them.
Si hao ndio walikuwa leaders.
Na unaona venye walio overthrown Mobutu walingoja ameenda alikuwa na shida pia ya hiyo kujivinjari sana, so akakuwa na shida.
Marcel Malanga na babake.
So wakati ameenda operation sijui nini, the same thing yenye nataka ku happen kwa Moi. Wakati ametoka ndio alikuwa anataka ku change government. But sasa ya Mobutu ilikuwa successful juu nikaa ilikuwa ishapangwa vizuri. So by the time yako huko ikabadilishwa, so akaambiwa hata asirudi. Aliendaga kujificha huko Malawi, akakaa Malawi for some time akadedi. So.
Unajua.
History.